Miezi michache tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuzuru kaunti ya Nakuru, naibu wa rais Daktari William Ruto alitanguliza kampeni zake eneo la Subukia Jumamosi.
Harambee!
Awali kulikuwepo na uhasama baina ya mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri na seneta Susan Kihika, hapa wakimaliza uhasama wao na Kimani kuweka bayana kuwa atamuunga mkono Kihika.
Gavana witũ wa 2022 ni Susan Kihika.
Awali Kimani alikuwa anaunga mkono Gavana Lee. Kwa upande mwingine, wabunge wakiongozwa na mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua wameonekana kuwashwa na matamshi ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kwa kuendelea kuwauzia Wakenya sera za Odinga.
Tungetaka kumwambia Matiang'i, you are out of order. You have no authority to give chiefs and police orders to order the people of Kenya to elect Raila Odinga.
Hatimaye naibu wa rais ameendelea kuwashawishi Wakenya kukumbatia mfumo wa bottom up, hapa akiwaahidi kuwakomboa kutokana na masaibu ya madeni ambayo yamewasonga wengi.
Kila mtu apate pesa ya kuinua biashara yake, na tuwaondoe kwa Shylock, na tuwatoe nyinyi kwa CRB, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi?
Ruto alitarajiwa kuandaa mkutano na viongozi wa Pwani, mkutano huu ukijia siku moja tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kutua maeneo yale siku ya Ijumaa.